That you are hearing my prayer.
Unapoomba hivyo, jina la Bwana libarikiwe.
When you pray like that, blessed be the name of the Lord.
Unaposema amen, mikono imenyoshwa juu ya kila kitu ambacho unacho.
When you say Amina, the hands are stretched over you, over all that you have.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Mtu aseme amen.
Somebody say Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Blessed be the name of the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Uko prayer room, unaambiwa mbuzi imekufa.
You are in a prayer room. You are then somebody said your God has died.
Jina la Bwana libarikiwe. Unasikia biashara imeibiwa.
That your business, you have been stolen.
Unasikia pesa kwenye simu matapeli wameiba.
That your money on your phone, the robbers have come.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name.
Kila area ya maisha yako inaguswa.
Every will be
Nisikie hata iguswe.
even if it is touched,
Haleluya. Hata iguswe, mali iguswe,
even if it is touched, my give blessing, my riches to be touched,
mali iguswe, baraka zako ziguswe, biashara iguswe.
wealth to be touched, blessing to be touched, business to be touched.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name. Somebody said, I will remain with joy.
Bado nabaki na furaha. I'm confirmed.
I've been confirmed.
Jina la Bwana libarikiwe.
Nimethibitishwa.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe nisikie, don't give up.
Blessed be the name of the Lord. Usikate tamaa.
Don't give up.
Usikate tamaa.
Don't give up. Kwa sababu ya pesa imeguswa.
Usikate tamaa. Because
Kwa sababu ya biashara imeguswa.
your business has been touched.
Kwa sababu ya mali imeguswa.
Because your wealth has been touched.
Kwa sababu ya pesa imeguswa.
Because your money has been touched.
Nasema hivi, usife moyo, endelea, endelea, endelea.
I say, don't lose heart. Continue going. Press on. Press on.
Nasema endelea kwa jina la Yesu.
Press on. In the name of Jesus.
Maana chanzo cha baraka, chemichemi ya baraka yako, chemichemi ya mafanikio ni ufalme wa Mungu.
Because the beginning of the beginning of blessing is heaven.
Ndio maana Yesu akasema,
That's why Jesus says,
tafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtaongezewa, mtazidishiwa.
seek first the kingdom of God and all his righteousness, and all these things shall be added unto you.
Jina la Bwana libarikiwe. Mtu aseme amen.
Blessed be the name of the Lord.
Guza mwenzako, mwambie ng'ang'ana, endelea.
Somebody say amen. Touch somebody. Turn press on.
Mwambie unachotafuta sasa hivi ni sauce.
We are looking for chanzo.
Ah, sio sauce ile ile, si unasema nataka ugali sauce. Wale unaenda hotelini, chapati ndio ina sauce. Jina la Bwana libarikiwe. Mboga sauce. Sikia, nisikie, kuna vitu vya kuongezewa ambavyo hulipii. Shida na watu leo wanatafuta vitu vya kuongezewa.
The problems people today, they look for things to be added.
Sikia, mtu aseme amen.
Listen. Somebody.
Acha kutafuta nyongeza,
Don't look for addition.
tafuta,
Look for
tafuta mshahara wako.
the main salary.
Mshahara ni nini? Ufalme wa Mungu.
What is salary?
Vingine vyote ni nini?
Treasures of heaven.
Marupurupu. Bwana asifiwe. Mfanyakazi mwenye anang'ang'ana kutafuta marupurupu, anang'ang'ana, ana haja na mshahara, huyu haendi mbali.
As someone who looks just for pay, payment, benefits.
Benefits, benefits. Haleluya. Yeye haendi mahali, lakini anang'ang'ania, anafanya kazi kwa bidii akijua kwamba nitapata nini?
He's not going anywhere. Whoever works with a lot of effort, waiting for,
Nitapata mshahara. Anayetafuta marupurupu anazipata hata njia za mkato.
whoever finds for benefits, he looks for shortcuts.
Magari makubwa makubwa yameandikwa kwamba gari hili halijaruhusiwa kubeba mtu yoyote asiye wa kampuni hii, lakini dereva anasimamisha abebe mtu apate marupurupu.
Yes,
Jina la Bwana libarikiwe. Ambia mwenzako marupurupu ni hatari, unaweza kukosa mshahara.
benefits are very dangerous.
Jina la Bwana libarikiwe. Focus kutafuta ufalme wa Mungu, mengine yote utaongezewa.
Lenga kutafuta for God's kingdom.
Jina la Bwana libarikiwe.
Others will be added up to you.
Mtu aseme amen.
Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
Somebody say amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Blessed be the name of the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Nataka uangalie kanisa hili baada ya wimbi hili kuisha,
I want you to look, just look on this church after this tribulation.
maana najua kuna watu wanatembea nyumba kwa nyumba,
I know some people are going house from house to house.
wanatembea biashara kwa biashara, wakiwatafuta kuja kwenye biashara zenu, wanakuja nyumbani.
They are going from business to a business, looking for your business, coming to your house, looking for you.
Jina la Bwana libarikiwe. Mtu aseme amen. Na habari za uongo.
Somebody say with wrong information.
Jina la Bwana libarikiwe. Mtu aseme amen.
Blessed be the name of the Lord. Somebody say amen.
Jina la Bwana lipewe utukufu.
Blessed be the name of the Lord.
Shida ni nini?
What is the problem?
Ni wimbi.
It is just
Kwa sababu gani?